Eshe wewe. Nilijua tu nitakukuta hapa. Namba chafu, kibaka mkubwa wewe, mvuta bange, mlamba mwiko. Sasa nadhani unanijua vizuri. Naitwa Rashidi Ngumijiwe, ni afisa ulinzi na usalama. Nimekuja kukuaresti kijana. Uko chini ya ulinzi. Usinitolee macho. Nimekwambia uko chini ya ulinzi na unapaswa kunyosha mikono yako juu.
Aishe, Ngumijiwe aliyekupa hilo jina alikosea sana, amekosea vibaya mno. Yaani Ngumijiwe alafu unakuja kingumijiwe tu. Yaani wewe umemkuta mtu kaka zake anakula zake embassy, ACM master anakula zake mbili tatu, unaanza tu oh, upo chini ya ulinzi, nyosha mikono yako juu. Kwa kosa gani? Nimefanya kitu gani mimi cha kunifanya niwe chini ya ulinzi?
Unajifanya hujui kinachoendelea eti? Wewe si namba chafu. Uko pamoja na Kitundu, kundi moja, si ndio? Sasa mmehusika katika tukio la utekaji. Mmemteka mmiliki wa baa ya Sunrise, siku ya tatu leo haonekani alipo.
Yaani tu mimi unanichanganya. I don't understand what you are talking about. Yaani mimi nimteke mmiliki wa baa ya Sunrise Bi Kachala, nimpeleke wapi? Bi Kachala bibi yule bibi Kijee nimpeleke wapi? Ingekuwa labda ni binti mrembo nimemteka, labda nimekwenda kumwa, lakini yule bibi mimi sina mchongo naye wowote, siwezi kumteka yule bana. Alafu Rashidi, unajua unanitafuta sana mjomba, umemgongonda mama yangu vibaya mno, Bimlole amelazwa hospitali wiki 2, umempiga wewe, halafu bado unanitafuta tafuta tu. Wewe unataka nini kwangu wewe?
Kijana, hebu acha kuleta habari sizo hapa. Halijanileta hilo. Mimi nimekuja hapa kukuaresti kwa sababu umefanya swala la utekaji. Umemteka Bi Kachala, siku ya tatu hii haonekani. Na mara ya mwisho alionekana ndugu yako Kitundu ambaye ni kundi moja na wewe. Amekuja pale baa, ameleta fujo, baadaye akamshika mkono Bi Kachala akaondoka naye. Kwa hiyo tukio la utekaji ni la namba chafu. Wewe unahusika pia. Nyosha mikono yako juu nimekwambia.
I can't. I can never put my hand up. Siwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Kwanza wewe unaniwekesha mikono juu, unaniambia niweke mikono juu, wewe kama nani? Who are you by the way?
Ina maana wewe hunijui mimi. Hujui kwamba mimi ni afisa usalama? Mimi ni afande.
Rashidi Ngumijiwe bwana. Yaani utazani mimi simjui. Eti afande. Afande gani wewe? Eti afisa usalama. Kwa afisa usalama gani? Afisa usalama anafanya kazi ba. Wewe si umeajiriwa na Bi Kachala mgambo wewe, security. Hebu acha upuuzi bwana, huwezi kunitisha kwa namna hiyo. Mimi hapa huwezi kuniarrest na you can't do that forever. Kwanza wewe una kesi na mimi. Nahitaji kufanya kisasi, ndo nilikuwa napangilia hapa nilipije vipi kisasi. Mpuuzi wewe. Huwezi kumgojola mamangu shingo akalazwa hospitali wiki 2. Mchenji wa time wewe. Hebu ondoka hapa kwanza. Ondoka, unitoi mimi hapa hata kama sina mbavu mjomba.
Ese, tayari dogo ushaanza kuleta dharau. Unaleta dharau za mtaani au vipi? Unanichukulia poa. Mimi nina wadhifa mkubwa kwenye jeshi la polisi. Nishakwambia nimekuja kukukamata kwa kosa la utekaji. Mmemteka bibi wa watu hadi leo haonekani, siku ya tatu hii. Naomba unyooshe mikono yako juu twende kituo cha polisi. Usitaki hadi nitumie nguvu ujue.
Aishe bro, I'm ready for everything. Nipo tayari kwa kila kitu. Wewe kama unatumia nguvu tumia. Nishakwambia mimi ni mbavu mbili, kimbaumbao. Lakini siwezi kuogopa chochote kile Rashidi. Nimekwambia hapa mimi siondoki. Kwanza una kibali cha kunikamata wewe? Kibali cha kunikamata kiko wapi? Usitoe macho, kibali kiko wapi?
Sasa sina kibali, sina.
Ndio maana nakwambia wewe ni mgambo Rashidi, kwa sababu askari professional kabisa mwenye akili zake timamu hawezi kumfuata mtu usiku wa manane bila kibali akamwambia eti nimekuja kukuarrest, kukukamata. Mwe. Wewe mgambo, kwanza ona umevaa hizo za kijani. Mimi najua wanaovaa hizo za kijani ni wagambo. Askari ungekuja na ya kaki ningekuelewa. Huna nyota hata moja. Unaniambia askari. Hebu sikiliza Rashidi, wewe ni mtekaji. Nakuuliza wewe ni mtekaji? Kama sio mtekaji, gera rahia, ondoka. Kama umekuja kuniteka nijue nijiandae kimkono nini tupambane. Kama huna mchongo wowote mwingine uliokuleta hapa ondoka. Subiri nilipize kisasi tu, wewe ni subiri kwenye kisasi mjomba. Gera rahia. Gera rahia.
Unanichukulia poa sana bwana mdogo. Na najua kwa sababu tu ushazoea kuniona hovyo hovyo kwenye baa ya Sunrise, unaona kama Rashidi Ngumijiwe ndio wale wale mugambo wanaruka na kukanyagana. Sasa mimi nakwenda kuchukua defender na kuja hapa kukuaresti nikiwa na defender na baadhi ya polisi. Ndio utajua kwamba mimi ni nani, mshenzi wewe.
Wakuchovya huyo. Eti defender, mara afande, mara afisa usalama. Afisa usalama gani wewe?
Ngumijiwe na kujua tumekuwa wote, umeishia darasa la pili, umetoroka shule. Umeenda kubeba vyuma huko, umejaajaa. Bikachala kakuweka tu pale kama mlinzi wa hovyo hovyo. Alafu bado tu unajifanya eti kwamba wewe ni afisa usalama mara hivi. Umempiga mama yangu. Sio kwamba eti limepotea hilo kichwani. Nina hasira na wewe. Oh. Wala mmoja wewe. Umenikata steam kwanza.
Bonge la dada. Mwanamke wangu. My wife. My sweet. We binti wewe. Ah, what is going on here? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Mwanamke wangu nyumbani hayupo. Ofisini hajaja. Sasa amekwenda wapi? Ah, ananivuruga huyu mtoto jue. Ananichanganya akili mimi huyo. Ah, we bonge la dada. We binti mrembo. La Azizi. Oh my God. Ni kitu gani kinaendelea humu ndani jamani? Ina maana huyu binti tuseme ameshatoka, tumepishana njiani ama? Kwa sababu njiani sijaona ishara ya mtu ambaye anaelekea kazini na wala sijamuona kazini. Hapa nyumbani pia hayupo. Ah. Mbona ananivuruga huyu mtoto? Alafu sijui ananifanyia makusudi kwa sababu anajua kabisa kwamba anachokifanya kinanivuruga akili, kinanichanganya mimi. Siwezi kabisa kukaa mbali na yeye. Au anataka hadi nimfunge kamba, tutembee tukiwa tumefungana pingu. Shenzi huyu mtoto huyu jamani. Bonge la dada we. Ah. We bonge la dada. Bonge la ah.
Kashaondoka. Lakini nikwambie tu ukweli Bimlole. Pale hauna mume. Pale umepigwa, huna mume kabisa. Yule bwana ntakuntaku imemshika akilini, ntakuntaku. Yaani muda wote yeye anawaza ntakuntaku tu. We nawe ushamba umezidi nawe Bakari Kiboga. Sio ntakuntaku. Ni TikTok ile ya kutaptapu. Anawaambia watu taptapu, anataptapu, anamtumia gift, ndio vihela hivyo ambavyo vinampa kiburi yule mwanaume, hasikilizi mtu yoyote yule. Yaani nyumbani hapo ni vurugu kila siku na mtoto wako Shemtoi. Yaani Shemtoi pale kapata hasara kabisa kwa kweli. Ni hasara. Sasa hadi nafikia mahali mwanaume unakamata ugoni kweli. Maana huu ni ugoni. Amenikamata humu ndani na mke wake. Mke wake kamuona kaingia humu ndani yuko na mimi. Halafu kweli unakuja uko bize na simu tu tap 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 hadi unaondoka. Unamwachia mwenzako mwanaume mwenzio mwanamke. Sasa sikiliza Bimlole, kwa sababu kaniachia. Mimi nataka niendelee kubaki nawe. Kama inawezekana tuchape cha pili. Shemtoi, baada ya Shemtoi tuongeze kingine cha pili. Kwa we baba, kwa umri huu tena. Oh, siwezi kwa kweli, haiwezekani. Bakari, haiwezekani. Kale kale kanatosha bana. Kwanza nikushukuru sana we mwanaume, maana ningekuwa na fedheha mimi ningetia aibu. Isingelikuwa wewe sijui ningepata wapi mtoto. Maana lile lipo tu furukuchu na mitandao halina lolote lile. Asante sana, lakini kwa sasa hivi haiwezekani, mimi nishazeeka mwenzio. Hata unataka kwenda wapi Bimlole? Baki tu hapa nyumbani kwangu, maana ukienda kule nyumbani ni ugomvi. Alafu nikwambie kitu kimoja, kama utaweza kwenda nyumbani ukaenda kuishi na mume wako yule mzee Zumbe mwenda wazimu hana akili yule, basi hakikisha mwanangu Shemtoi hakai pale. Kama ni nyumba nitakuja kumpa chumba hapa, atakuja kuishi. Ni bora aishi kwangu kuliko kuishi na baba mwenda wazimu kama yule. Yule atampoteza yule. Sijui kama mwanangu akili yake iko sawa kweli. Havuti sigara kweli? Sigara anavuta lakini bado hazijamnajisi ubongo, maana ana akili yule mtoto, sijapata kuona anajali, yani kachukua roho ya kwako kabisa. Hajagusa hata chembe ya mzee Zumbe, maana angekuwa kama mzee Zumbe na sigara anazovuta angekuwa mwenda wazimu. Lakini nashukuru Mungu Shemtoi anajali, kila siku anakuja kuniona. Nilivyokuwa naumwa hospitali alikuwa anakuja kila siku kuja kuniona mwanangu. Namshukuru sana yule mtoto, na ni bora kweli aje akae hapa, kwa sababu pale kwa kweli itakuja siku, maana sijamwambia kwamba wewe ni baba yake. Sasa nikimwambia kwamba mzee Zumbe sio baba yako kabisa, yani pale ni ngumi, kila siku atakuwa wanapigana watu. Na mimi ndo ninachokitaka hicho. Sasa nataka nikwambieje Bimlole, hakikisha kuanzia kesho mwanangu Shemtoi anafahamu fika kwamba mie ndo baba yake mzazi, na kuanzia kesho mwanangu aje kuishi hapa nyumbani. Nitampa chumba bure kabisa, hatalipa kodi wala nini, atafanya maisha yake hapa, nitamnunulia kila kitu, ataanza maisha hapa. Sihitaji akae na mzee Zumbe, yule ni mwenda wazimu, atampoteza mtoto wangu yule. Umenisikia Bimlole?
Nimekusikia baba Bakari Kiboga, nimekusikia mume wangu, eti mume wangu tena, kipenzi changu. Nitakwenda kuzungumza naye leo leo hii, nimweleze kila kitu, sitamficha chochote kile. Na kuanzia kesho nitamwambia aje hapa ili mzungumze pia, na kama unampatia hicho chumba utampatia. Sawa, sadakta kabisa, fanya hivyo Bimlole, fanya hivyo, namhitaji mwanangu hapa nyumbani. Ona sasa ananilegezea jicho. Usinilegezee jicho Bimlole, kwa heri. Jamani, haunipi hata kasasampa kidogo baba, nikaongezee nikaongezele michezo yangu ya vikoba. Nataka nikaongezee kwenye vikoba. Shenzi, nilijua tu wewe uondoke katika sura yangu bila kunichuna. Unataka kunichuna eh? Kitundu magetoni hayupo, Kilingeni hapa leo hajaja, hayupo. Sasa amekwenda wapi Kitundu? And it almost 3 days hatujaonana. Mshikaji wangu ameenda wapi huyu? Au ile ishu ya kumteka sijui ni kweli kamteka Bikachala? Sasa amteke ampeleke wapi yule? Hana mchongo wowote hapa mjini wa kiharamia. Au tuseme kwamba Bikachala ndo kamteka Kitundu. Usikute yule Rashidi Ngumijiwe anakuja anajifanya wewe umemteka sijui Kitundu, umemteka Bikachala, wewe na Kitundu namba chafu. Utakuta wao ndo wamemteka Kitundu washenzi hao. Defender. Halafu inakuja inaelekea huku huku. Ah, leo nakamatwa leo. Hapa leo nakamatwa simtoi. Rashidi.
Afande, kijana mwenyewe ndio huyu. Najua asingeweza kunikimbia kwa sababu ananijua vizuri. Hana mbio za kunitoroka mimi.
Kijana, uko chini ya ulinzi. Ni vyema ukatii amri bila shuruti. Nyosha mikono yako juu.